Hajaolewa anapovaa mtaani, mtu anaweza kwambia umependeza sana, lakini huyu anayekwambia umependeza wakati mwingine hamaanishi umependeza. Fikiri hivi, mwanamke amevaa nusu uchi, mapaja yako nje, akipita barabarani wanaume wanamwambia dada, umependeza, naye anasema asante. Lakini kumbe angekuwa ameolewa, unapotoka kwenye malango ya nyumba yako, mume anakwambia hii sketi hapana, hii sketi ukitembea mke wangu inaangaza, watu watakuwa wanatazama vitu ambavyo hawakupaswa kutazama.
Kutazama. Mm.
Kwa tayari amekustiri. Umevaa sasa hivi unaona wadada wanavaa masuruali yametoboka toboka, yanaacha mapaja nje.
Mm.
Mke aliyeolewa hatutegemei. Mme unaweza ukamwacha mkeo anakwenda huko amevaa suruali au amenunua suruali yenye matobo matobo ili yaoneshe mapaja yake nje. Sasa hayo yote ambayo yanatokea yanamfanya huyu mwanamke sasa sio na uwezo wa kujizuia, yaani kwamba anaweza kuvaa nguo yoyote kwa sababu hana mtu anayemsimamia
Mhm. Anayemsimamia au kumuongoza.
au kumuongoza. Kwa anajivalia tu. Sasa kule kujivalia tu tayari kunashusha hadhi yake, kunashusha heshima yake.
Mm.
Lakini angekuwa kwenye ndoa, basi kuna mtu angemwambia hapana, hiyo nguo sitaki. Na mwanaume kuna wakati anaweza akakushepu kwamba mimi uvaaji huu siutaki, badilisha.
Mhm.
Na kubadilika kwako mme alivyoona inafaa ndio macho ya watu wengine. Ni lazima tufike mahali tujue kwamba chochote unachokifanya lazima uwe na mtu ambaye ni macho yako ya kwanza kabla macho yengine hayajakuona na kukudhalilisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mke ambaye hajaolewa hana macho ya kwanza, hana mtu wa kuanza naye kumwambia hiki hapana, hiki bwana ukifanya watu watakutazama hivi.
Ndiyo.
Sasa umeelewa? Wanaosoma Biblia kuna wakati Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake, watu wanadhani mimi ni nani?
Nakupata.
Nakumbuka namna unavyovaa ndo tunajua wewe ni nani.
Ni nani? Mm.
Dressing code, namna unavyovaa ndo tunakutambua wewe ni nani. Kuna wachungaji wana namna wanavaa, makahaba wana namna wanavaa, wavuta bangi wana namna wanavaa. Kwa hiyo ukiwa kwenye ndoa, mume atakupa namna ya kujizuia kwamba tu hivi, hata kama anaweza siwepo wakati unatoka nyumbani, lakini kuna nguo ukivaa unasema hivi, mume wangu akiniona nimevaa hivi, au wanaojua mimi ni mke wa mtu wakiona nimevaa hivi watafikiri nini? Hata kama hawatakwambia, lakini watafikiri nini? Ile tayari inakupa namna ya kujizuia, na kujizuia ndo kunafanya watu wawe na mafanikio kwenye maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine kwamba mwanamke anapochelewa kuolewa anakuwa hana uwezo wa kujizuia kwenye namna yake ya utendaji.
Ndiyo. Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu sana watu wakifahamu. Kuna wakati kwenye pitapita zangu nilikuta wanawake wanajadili harusi ambayo ilikuwa mbele yao.
Mm.
Wengine walikuwa wametoa michango.
Ndiyo.
Sasa dakika za mwisho wakaambiwa kwenye hii harusi sisi ni Waislamu, kwenye hii harusi watakuwa wanaume peke yao na wanawake
Mm. Kunawekwa na uzio hata wa panzia kati. Inaweza ikawa ni ukumbi mmoja, lakini wanaume upande mwingine, wanawake upande mwingine, ama ikawa ni kumbi mbili tofauti kabisa.
Sasa ile wao wamewatofautisha ukumbi, ile wametofautisha muda kwamba wanaume wao mchana wanawake usiku.
Mm. Yeah. Ehe. Eh.
Sasa nikakuta wanaendelea ni discussion. Dada mmoja akasema sasa yeye nakwenda kwenye sherehe ambayo hakuna wanaume, navaa kwa ajili ya nini?
Hakuna wanaume.
Yaani napendeza kumbe
Iko hivyo. Eh.
kumbe huyu mwanamke hata tu namna ya kupendeza ni kwa sababu kuna mwanaume anamtazama.
Mm.
Sasa ukiwa umeolewa unavaa kuna namna utavaa kwa sababu hata kama wengine hawatakubali uvaaji wako, lakini mume wako akikubali uvaaji wako, it's nice kwako.
Mm. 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 Mm.
Kuna
Ya, daktari, inawezekana kwamba kwa asilimia fulani wanaume tunapendeza ili kuwapendezesha wanawake.
Wanawake, yes.
Wakituona wavutiwe na sisi. Wanawake wanapendeza ili wakionekana kwa wanaume wavutie, si ndio?
Kwa wanaume.
Lakini hapa napata jibu kwamba unafika wakati kuna mipaka ya kuruhusu tena nafasi ya mtu mwingine kuchukua kwako wewe, kwa sababu tayari hiyo nafasi imeshachukuliwa.
Umeshajaa.
Sijui hapo nimeeleweka eh?
Yes, yani kwamba namna vile huyu mwanamke atavaa, mume sanaona ukivaa namna ambayo unaenda kushawishi wanaume wengine wakutaki, mume atasema ah.
Mm. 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 Hii hapana.
Ndio maana ya kujizuia sasa, maana utaweza kwamba mke wa mtu, yani huyu ni mke wa mtu amevaa hivi, mke wa mtu anatembea mapaja yako nje, anataka nini tena?
Mm. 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 Anatafuta nini? Mm.
Kwa ile tayari kwanza imetunza heshima yako, lakini wewe kama umevaa vizuri kwa sababu na mume.
Mm. Mm.